Structures we saw some.
Everybody will be getting assistance. But three quarters of the budget that we get, of the money we get in our governments, in county government, in national government, is used on personal things. And the people who are the reason why God gave that money end up not getting anything. You see somebody getting big houses, buying many cars, buying many plots at the expense of a blind person, at the expenses of a lame person receiving their healing. And before God, all those things you are buying are going to become diseased very soon. They are going to become very diseased very soon, because as long as people are crying, those things must receive the sickness that these people are having.
Hii mradi wa Believe ulitokana na mwito ambayo tuko nayo ya kuangalia ya kwamba watu ambao wanaishi na ulemavu wa aina yoyote wana haki ya kuwezeshwa kuishi maisha ya kawaida kama watu wengine. Tumetambua ya kwamba watu wanaoishi na ulemavu mbalimbali hawajafikiwa vizuri sana. Tumekuwa na efforts ya kujaribu kuwafikia, lakini hawajafikiwa vile inavyotakikana. Tuko na watu wengi ambao bado wangali wanahitaji. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba partnership kama hii inaweza kusaidia. Kwa mfano kama government, county government wakifanya kazi pamoja na partners kama ICFEM na wengine ambao wanaweza kuwa na capacity ya kuweza kusimamia hii mradi, wanaweza kusaidia kabisa kuwezesha watu wakapata kusaidika kabisa. Hiyo budget ndio hatujui iko ama haiko.